Swala la ulinzi na usalama katika maeneo yetu ni swala la msingi sana. Kinacholeta shida mpaka kunatokana na mgongano kati ya viongozi wa sungusungu na jeshi letu la usalama la polisi ni kwamba kwanza hawa viongozi wanapochaguliwa hawapewi semina. Unajua mtu anabidi afahamishwe. Mzungumzaji wa jana amesema kwamba tunatumia za kichwani kwetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri watakaopatikana wafanyiwe semina mapema, kwa sababu wote lazima tufanye majukumu yetu chini ya sheria ya nchi.
Kinachofanya sungusungu yumbe yumbe, sungusungu mkishapiga mtu mkaumiza akaenda kule, waliompiga viongozi wote wanakamatwa. Na hapo kazi tunayo. Siwezi kujiweka kimbembeni kiongozi baadaye niache mke wangu.
Nilikuwa napenda tu tusaidiane sana kwenye kituo cha polisi na sungusungu. Sisi sungusungu huku kwanza hatuna leo hii, hata leo hii tutateuliwa, lakini hatujapata msasa kwamba sisi tunatakiwa tuishie hapo. Kwa hiyo mtuchukulie kwanza kwamba hawa watu wanafanya kazi kama tuko gizani kidogo. Tukifanikisha kuleta huko, nyinyi ndio mtuangalie sana. Msipotuangalia ndio kuogopa huku tunaenda hivi. Sasa sisi mtuchukulie kwamba sungusungu tuliopo, tutakao kuwepo leo na watakao kuja kesho, hatuna elimu kwamba sisi sasa tufanyeje. Tunatumia sana sana za vichwani vyetu, ndio inatusaidia, inawezekana na kupata wahalifu.
Kwa majina naitwa Doros Charles, mtendaji wa kijiji Iboja. Nikianza na changamoto ya ulinzi na usalama, kwa kweli katika kijiji changu kuna changamoto ya ulinzi na usalama. 2019 tulianzisha ulinzi na usalama kwa upande wa sungusungu. Baada ya miaka 2 katokea changamoto ya viongozi kujiuzuru, na sababu iliyopelekea ni ushirikishwaji. Ina maana sungusungu ilikufa kwa sababu ilikosa ushirikiano. Walikuwa wakikamata mtuhumiwa, basi mtuhumiwa akifikishwa kituo cha polisi majibu yanakosekana. Kwa hiyo ikapelekea viongozi wale kujiuzuru. Lakini kwa sasa tumekaa tena na serikali yangu ya kijiji kwa ajili ya kuifufua kwa upya, ambapo tumekubaliana, tukaitana, basi wenye viti wa vitongoji wakapendekeza majina kwa kila kitongoji, na majina hayo yalivyopendekezwa tukakaa tena kikao cha ndani kwa ajili ya kuyabariki. Na baada ya kuyabariki tukatoka kwenye mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuunda sungusungu kwa upya. Lakini hali ya ulinzi na usalama sio nzuri. Tukiangalia kwa hali ya sasa kiuchumi ni mbaya. Vijana wameshindwa kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato, wamekuwa ni watu wa kuvamia majumba ya watu, sio mchana sio usiku. Lakini kwa hili, ndugu wananchi, ninawaahidi nitapambana kwa kuilinda sungusungu na tutashirikiana, mimi, mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, mkuu wa kituo, katika swala hili la kuimarisha ulinzi katika kijiji chetu.
Mimi naitwa Maneno Paskali, ni mwenyekiti wa kijiji cha Iboja. Sisi kama serikali, mimi kama mwenyekiti na halmashauri yangu, tulipoona hiyo hali kwamba sungusungu kijiji hiki haipo, tukaona kwamba tufanye nini, tukabidi tufufue sungusungu upya. Na lengo kubwa ni ulinzi, kwa sababu tuliona kwamba baada ya kuwa imejihuzuri hiyo sungusungu ya kwanza, matukio ya wizi yalianza kuwa mengi, udokozi mwingi.
Kwa jina anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Rashidi Msenga. Ni mkaguzi kata wa kata ya Ukune pamoja na kuwa mkuu wa kituo cha polisi hapa Iboja. Wakati nafika hapa Ukune, hasa Iboja, kulikuwa hakuna kikundi chochote cha usalama kwa maana sungusungu na vikundi vingine. Lakini kwa jitihada zangu pamoja na viongozi niliowakuta hapo wa kiserikali, tuliweza kukubaliana kurudisha sungusungu ili tuweze kuimarisha hali ya ulinzi wa hapa Ukune pamoja na Iboja kwa ujumla. Na hilo limefanyika kupitia mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata na wenye viti wote vitongoji. Tumeweza kupata watu ambao wanaweza wakatusaidia katika swala zima la ulinzi na usalama ambao tumewateua na wamepitishwa kwenye mkutano wa hadhara Ambao umefanyika hivi karibuni. Kwa hiyo mikakati yote tunayoifanya ni kuweza kuimarisha ulinzi na usalama wa eneo hili Iboja. Vijiji vingine usalama upo kwa maana ya sungusungu wapo na vikundi vingine vipo na wanafanya kazi vizuri, isipokuwa tu Iboja ilikuwa haina kabisa vikundi vya usalama hasa sungusungu. Kwa hivyo tuko hapa tumeunda sungusungu upya, kwa tunaendelea nao. Baada ya kuunda tutawapa semina ya namna gani ya kuweza kufanya kazi zao kwa uweledi zaidi. Napenda kutoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pamoja na vikundi vilivyoanzishwa ili kuweza kuleta hali ya utulivu na amani katika eneo letu la Iboja.